Serikali ndani ya miezi miwili imepita tumetoa bilioni 7.9 kuweka vifaa vya kisasa kabisa ambavyo sasa vitawezesha Tanzania kuwa ni moja ya nchi chache katika bara hili la Afrika ambazo zinatoa huduma za kisasa. Teknolojia hii inaitwa AngioSuits ambayo sasa itatuwezesha wataalamu wetu kuweza kutoa matibabu ya kisasa ambayo tunaweza tukafanya operation ya kufika kwenye ubongo kupitia katika mshipa wa paja. Nadhani ni jambo ambalo tunahitaji kujipongeza sana kama Tanzania. Na wataalamu wetu tumeshawapeleka na wamesharudi kutoka China, walikuwa kule zaidi ya miezi 3 kwenda kujifunza upasuaji huo na kutumia mifumo hiyo ya kuweza kumfikia ubongo wa Mtanzania kupitia katika mshipa wa mapaja. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa na ni mambo ambayo sisi kama serikali tunaendelea kuyafanya kuhakikisha kwamba tunaboresha mifumo yetu ndani ya nchi, kuhakikisha kwamba zile huduma za kibingwa ambazo Mtanzania alikuwa anahitaji kwenda nje ya nchi na sasa hivi tunaweza kuzipata ndani ya nchi yetu.
Ni vifaa ambavyo unafanya huku ukiwa unaona, vinakuwa vina kamera. Kwa hiyo ndio maana inakuwa ni rahisi, unaingiza nani kitu cha kufanyia kwenye mshipa wa damu mkubwa huu, unakuwa una advance huku unaangalia mpaka ukifika pale ambapo unapataka una fix alafu unatoa. Kwa hiyo kwa Kiswahili ni kama maabara ya upasuaji wa damu.